Sababu hamu yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawafikishia Watanzania hasa wakazi wa Kishapu na Kishapu pamoja na wale wenzetu wa Msalala ambao wanalima pamba, lakini Ushetu na Shinyanga, halmashauri ya Shinyanga, kwamba hamu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuona kwamba tunajenga uchumi imara wa wananchi kupitia zao la pamba. Lakini zao la pamba tumekuwa kama katika mazingira ambayo tumekuwa kama tumelitelekeza. Ndio sababu mwaka jana tunaambiwa kwamba wastani wa eka kwa kiasi kilichovunwa ni kilo 250 mpaka 300. Lakini tumepita kwenye mashamba ili wale wakulima wenye mashaka mashaka na kilimo hiki, mashaka hayo wafanye nini? Wayaondoe. Huyu bwana hapa Mr. nani?
Jishuri.
Mr. Jishori, yeye amethibitisha hapa hakuna eka. Hapa kuna robo tatu eka. Lakini anasema mwaka jana amelima amepata zaidi ya kilo 700. Sasa mwaka huu anapiga kilo 1000 katika eneo hili. Sasa huyu hapa hajatimiza eka. Lakini yule mwenzetu kule alikuwa analalamikia bei, yeye alikuwa na eka 10 akapata kilo 700. Huyu hapa amepata. Na kwa hiyo gharama ya kuendesha hapa ni ndogo mno ukilinganisha na yule mwenzetu alilima eka 10 akapata kilo 700. Kwa hiyo mimi nafikiri nia yangu ya kujia hapa ni ili kuwatia moyo na kuwaambia Watanzania wa mkoa wa Shinyanga, Watanzania wa Kishapu, Watanzania wa Ushetu, Watanzania wa Msalala na hata Kahama wanaolima na halmashauri ya mji, ya halmashauri ya wilaya, kwamba tuhakikishe kwamba kilimo chetu tunafikia kiwango kwa ajili ya ustawi wetu. Na kwa hiyo wale wenzetu wa organic bado tunaendelea. Kwa kweli tunaona kinatia moyo. Tutakaa tuzungumze ili tudhibitishe kwamba wenzetu ambao wamepita kwenye mrengo wa organic na tumekubaliana kwamba wanatumia muda mrefu katika kuhudumia, vile vile tuhakikishe kwamba na hao wenzetu wanapopata hiyo bei huko nje wanafanya nini? Wanafaidika. Lakini mimi nakupongeza sana kwa kazi nzuri uliyofanya. Na bwana BBT, wewe BBT ulikuwa umetokea wapi bwana kabla ya kujiunga na mpango? Huyu bwana serikali ya nchi hii imemleta hapa. Ametokea Ukiliguru, ana elimu ya diploma. Kuna nia yetu kubwa, tunataka tuonyeshe wazi dhamira alionayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba sasa kilimo kinaenda kuwa cha biashara chenye tija. Wewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbarali.
Elimu yako
Elimu yangu ni diploma.
umepata kutoka chuo gani?
Matinyala.
Matinyala. Huyu hapa ana diploma. Anti hapa
Nimetokea mkoa wa Arusha,
mkoa wa Arusha. Umetoka chuo gani?
chuo cha Uyole Mbeya,
Uyole Mbeya, ambapo umepata elimu gani?
na diploma.
Ana diploma. Tunao hawa watu wa BBT, wasomi wakubwa wa kilimo wako huku vijijini. Kuna watu wanapiga piga mbizi pale mjini, wanakaa pale wanasema hatuna kazi. Wanasema tumeshamaliza diploma hatuna kazi. Tumemaliza degree hatuna kazi. Na hii kwa kweli waandishi mtusemee. Kuna watu pale mjini pale wanabinzamata pale, wanapita pita pale Ngokolo, wanasema sisi tumesoma hatuna kazi. Wakisikia zimetangazwa kazi za kilimo nao wanasema tumeapply hatujapata. Hivi wanaweza wakaapply wakapata kabla ya hawa? Haiwezekani. Hawa wameamua kuja kukaa humu, wamevumilia. Tunajua inawezekana hawalipi mishahara ya kutosha, lakini watu wameamua kuja kwenye field. Na sisi kwa kweli tunatakiwa tujue hao vijana wote waliokuja hapa wakae kwenye kazi data yetu, na wakati kunapotokea nafasi zilizo za mbele zaidi tuwafikirie hawa watu walio tayari kufanya nini? Kufanya kazi. Hilo ndio jambo ambalo tunataka tufanye, na kwa hakika kazi waliofanya ni nzuri, na hii kazi tutaifikisha kwa mheshimiwa wetu Waziri wa Kilimo ndugu yetu Bashe, ambaye ana hamu kubwa sana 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 ya kuona kwamba kilimo cha pamba kinaenda kuwa mkombozi. Lakini tunajua kwamba kilimo hiki mkombozi wake unatokana na nyie vijana ambao mmeamua kujitolea. Kwa kweli huku mnachofanya mnajitolea. Na sisi tunataka tuhakikishe kwamba jasho lenu la kujitolea lazima serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya nini? Inalitambua. Sisi tutasema ngojeni tuendelee na msimu huu, tumalize kuvuna, tuone mafanikio yetu. Mtakiwe sasa kukaa huku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakulima wa zao hili linaenda kuwa lenye mafanikio na tija, sio tu kwa wakulima bali kwa taifa.
Na uchumi utaimarika. Uchumi ukaimarika, tuna wajibu wa kutaka kuhakikisha kwamba mwenyewe mnapata ajira. Na ajira zitakapotoka, hatukatai watu wote, lakini hawa waliokuja kukaa huku vijijini na wamewezesha wakulima kuimarisha uchumi wa taifa, lazima tuwape kipaumbele. Hilo wala hatuna sababu yote kwa nini. Kwa hiyo nitoe wito wale wenzetu walioko kule, tuende tuhakikishe kwamba tunakuja vijijini tunatumia taaluma yetu.
Mheshimiwa Anamringi Macha, mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga, nami pia niungane na wenzangu kupongeza wewe kwa hamasa kubwa ambayo unaitoa katika shughuli hizi za kilimo, hasa zao la pamba. Wananchi wa Kishapu kwa ujumla wanafaidi vitu vingi sana kupitia wewe, hasa kwenye hamasa hii ya kilimo cha pamba. Leo tumemtembelea ndugu yetu hapa Gishori ambaye ana robo tatu ya eka na anapata kilo za kutosha, kilo 700. Lakini wito wangu Gishori, kwa sababu wewe tayari sasa umeshaonja matunda, ni vizuri zaidi ukaongeza eneo la kilimo. Tusiishie tena kwenye robo tatu. Wewe ni mwanaume, una familia, unahitaji fedha, unahitaji mambo mengi ambayo yatatatuliwa kwa kutumia fedha yako. Hivyo ni kitu gani ambacho kitakusaidia? Ni kucheza na muda tu uliokuwa unacheza nao toka awali. Kama umeshajua sasa hivi kilimo kinapandwa kuanzia mwezi wa ngapi, cheza na msimu, utafanikiwa zaidi. Lima zaidi ya hili eneo, ongeza hata ekari 5, hilo linaweza likakusaidia zaidi, kwa sababu ukiweka ekari 5 ukapata hata kilo 1000 moja, una maana yake una kilo 5000. Ukizidisha kwa 1400 unazungumzia karibia milioni 7. Milioni 7 unaweza ukafanya mambo yako makubwa sana kuliko hili eneo. Ni zuri lakini ni dogo ukilinganisha sasa na mambo mengine na mahitaji ya kila siku. Baada ya kusema hayo, pia nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kwa kuwaona ndugu zetu wakulima wazuri wa Kishapu, shughuli zinaendelea vizuri. Na niwapongeze pia hawa vijana wa BBT ambao wako hapa na wanachapa kazi. Endeleeni kuchapa kazi. Kazi mnayoifanya ni kwa ajili ya Watanzania. Shughuli mnazozifanya ni kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa Tanzania. Uchumi huu ambao unaimarisha kwenu ni faraja. Leo mnajivunia kwa sababu watu wanavuna vizuri. Msingekuwepo akina Kishori wasingevuna hivi. Hivyo mchango wako kwa familia ya Kishori unatambuliwa. Na Mwenyezi Mungu awajalie nanyi muweze kupata kipato chenu kikubwa kupitia kwenye shughuli hizi hizi za kilimo, kwa sababu mko huku. Tafuteni na mashamba mlime na nyie, yao ya mfano, watu wajifunze kupitia nyie. Usiangalie kwamba mimi nimekuja baadaye nitaondoka. Utaondoka unaenda wapi? Tanzania ni hii hii. Wewe hapa hapo ulipo tafuta eneo lako, lima hapa hapa na ufanikiwe kupitia hapa hapa.
Kwa jina naitwa Jishuli Matias Zengo, mkaaji wa Ngofila, kata ya Ngofila. Mwaka jana hapa nililima mavuno menyewe nilivuna kama kilo 700.
Unasikia kilo 700 eka haijatimia, sio? Amesema shamba lake hapa ni kama eka moja na kidogo, si ndio hivyo eh? Na kwa hiyo hapa ni kuna kama akapata kilo ngapi? Mia ngapi umesema?
700.
700. Eka moja haikufika. Tuchukulie kabisa hata robo tatu ya eka. Robo tatu ya eka akapata kilo, maana yake kama ingekuwa eka moja angepata nini?
700.
Angepata kilo 900 mpaka 1000. Huyu bwana Rafaeli eka 4 amevuna kilo 4100 na ngapi? Na 1600 Na 605.
605.
Na kwa hiyo kilo 1150 kwa eka moja. Na sisi tunatafuta 1000 na mia ngapi? Na 200. Yule bwana mkubwa kule, kwa yule bwana kule tulikoenda alilima eka ngapi? 10. Akavuna kilo ngapi? 700. Na habari hiyo, kuna mwenzako alilima eka 10 akapata kilo mia ngapi?
700.
700. Akasema bei ya pamba ni ndogo. Huyu akiniambia bei ya pamba ni ndogo nakubali, kwa sababu ameshafanya maximum utilization ya resources, yani ule utumiaji wa rasilimali zote, yani amesukuma shamba lake mpaka likafika hapa. Sasa anaweza akaanza kuuliza bei ili apate zaidi. Sasa mimi nafikiri, mimi nikupongeze sana.
Nashukuru.
Kwanza kwa kuweza kufikia kiwango hicho.